Waraka wa kwanza Yohana 4:15, Warumi 8:11. Mtu yoyote ambaye amemwamini Kristo, tayari nguvu ya Mungu iko ndani yake. Haijalishi ni mchanga kiroho kiasi gani, haijalishi anamjua Mungu kwa kiwango gani, maadamu yeye ameshamwamini Kristo na Kristo yuko ndani yake, maana yake nguvu ya Mungu inaikaa ndani yake. Unaweza usione hiyo nguvu ya Mungu kwa macho ya kawaida, lakini iko ndani hiyo nguvu ya Mungu, kwa sababu mara tu mtu anapopokea Kristo, nguvu ya Mungu inakuwa ndani yake. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ameshakiri kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, basi Mungu hukaa ndani ya huyo mtu. Haijalishi anaweza kufunga tatu kavu au hawezi kufunga tatu kavu. Haijalishi amewahi kwenda mlimani au hajawahi kwenda mlimani. Maadamu kwa kinywa chake tokea ndani amekiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Biblia inatuambia Mungu hukaa ndani ya huyo mtu. Sasa swali ni hili, Mungu anaweza kukaa ndani ya huyo mtu afu akakosa nguvu? Au Biblia imesema alipofunga tatu kavu Mungu akakaa ndani yake? No, inasemaje? Mtu yoyote alipomkiri Kristo Yesu kwamba ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake. Nini kinatokea? Na wewe unakaa ndani ya nani? Ndani ya Mungu. So sisi tuko ndani ya Mungu na Mungu ndani yetu. Na ndio maana kitabu cha Matendo kinasema ndani yake tunapata kwenda na kuwa na uzima wetu. Kwa hiyo ndani ya Kristo Yesu au ndani ya Mungu mwenyewe tunaishi humo, na humo kuna nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hii issue ya kusema nataka nikaombe nipate nguvu ya Mungu, it's a lie, ni uongo. Hakuna mtu ambaye ameenda kuomba akapata nguvu ya Mungu. Tunaenda kuomba kujichaji sisi ili tuwe na uwezo wa kuendana na ile nguvu ya Mungu. Lakini nguvu ya Mungu ni hiyo hiyo na haiongezekagi, haipungui, haiongezekagi. Toka ulipopokea siku ya kwanza iko ndani yako. So hatuna haja ya kuwa na hofu tunapohitaji nguvu ya Mungu. Kwa nini? Tunajua kabisa nguvu ya Mungu iko wapi? Ndani yangu. Nini kinaifanya nguvu ya Mungu iwe ndani yako? Ni ule ukiri ulioufanya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na ukaamini kwa kinywa chako. From there, hata kama kuna kansa na kunyemelea, kulingana na ukubwa wa imani yako kwa Mungu na ufahamu wako kwa Mungu, una uwezo wa kuiamrisha kansa na ikaondoka. Why? Kwa sababu tayari wewe una nguvu ya Mungu ikaayo ndani yako. Kujua haki yako ni zaidi kuliko kuipata haki. Kujua hii ni haki yangu ni zaidi kuliko kuipata haki yenyewe. Kwa sababu mtu anaweza akaja hapa akasema hivi, chukueni 10,000 10,000 muondoke. Mtafurahi imepewa 10,000 10,000 bure. Kumbe sio bure. Kumbe haki yenu ilikuwa ni milioni moja moja. Lakini kwa sababu mmepewa kasehemu ka haki yenu, mkaridhika, mnaona mmepata. Lakini ukweli ni kwamba kuijua haki yako ni muhimu kuliko kuipata haki yenyewe. Haleluya. So kujua kwamba una nguvu ya Mungu ndani yako ni muhimu sana kuliko kuishi kama mtu ambaye hujui nini ambacho kipo ndani yako. So we don't pray for power. Why? The power dwells inside of us. Nguvu ya Mungu iko ndani yetu. Twende kitabu cha Warumi 8:11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha miili yenu. So point ya msingi hapa ni kwamba roho iliyomfufua Yesu katika wafu inakaa ndani yangu. So imagine roho ambayo ilienda kaburini ikamfufua Kristo, this time haihitaji kuja kufanya jambo, inakaa ndani yako. So hauna haja ya kuomba, Bwana niongezee nguvu. No. Kwa nini? Kwa sababu nguvu iko ndani yako. Ningekuwa naongea kwa Kiingereza ningesema you are the powerhouse of the Lord. Ni nyumba ya nguvu ya Mungu. Can you imagine that? Unapotembea, unaponungunika, wewe ni nani? Ni nyumba ya nguvu ya Mungu. Kwa sababu kinachoandikwa hapa sio story. Anasema roho yule yule aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu. So huyo hahitaji kuja na kuondoka. This time anaishi na mimi. So nikiwa kwenye pito niko naye, nikiwa kwenye furaha niko naye, nikiwa na kamalaria niko naye, nikiwa na kaugonjwa fulani niko naye, nikiwa na kahofu niko naye. Ila namna ya kuamua kuanza kumfanya afanye kazi ndio tofauti. Hiyo ndio tunatofautiana. Haleluya. Leo kufundisha kwamba Petro na Yohana walikuwa wanaenda hekaluni kusali. Walipofika kwenye lango wakutana na mtu mwenye shida gani? Alafu jamaa akaomba, akawatazamia apate kitu. Petro peke yake akasema, kwanza akasema tutazame sisi. Alafu Petro anasema peke yake mimi Sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Ametoka nyumbani, alikuwa hajui kama anaenda kutumia nguvu. Ametoka nyumbani anaenda kufanyaje? Kusali. Akiwa njiani kuingia kwenye lango la kusali hekaluni, anakutana na kimeo na tatizo na jaribu na vita, na uhitaji fulani. Hasemi hivi, nipe dakika 5 nikajichochee ndani nije nikushughulikie. No, pale pale anasema nilicho nacho. So maana yake hii nguvu inaishi ndani yangu. Kitu ambacho dunia ya leo haifahamu, kizazi hiki hakifahamu, ni kwamba hakuna kila mmoja anataka ipime nguvu ya Mungu kwa kuponya kansa, kila mmoja anataka ipime nguvu ya Mungu kwa kuponya HIV, kila mmoja anataka ipime nguvu ya Mungu kwa kufanya miujiza. Kitu ambacho ni kosa. Nguvu ya Mungu ndani yetu ni moja, lakini ina matumizi tofauti tofauti kulingana na wito wako. Haleluya, haleluya. Hatuna nguvu tatu za Mungu, hatuna nguvu tano za Mungu, tuna nguvu moja ya Mungu. Lakini hiyo nguvu moja ya Mungu, kila mmoja amepewa namna yake, namna ya kuitumia impe matokeo. Wote hapa tuna umeme. Wewe unatumia umeme kwenye taa, kuna mwenzako anatumia umeme kwenye kusaga, mwingine anatumia umeme kwenye kufulia, mwingine anatumia umeme kwenye kuchajia simu, mwingine anatumia umeme kwenye kufanyia tukio fulani. Kila mmoja ana umeme, lakini matumizi ya umeme ni tofauti. Kwa lugha nyepesi ya level yako utasema hivi, kila mmoja ana upako, kila mmoja ana nguvu ya Mungu, kila mmoja anao Roho Mtakatifu kwa sababu ndiye nguvu yenyewe, lakini namna ya kumtumia ni tofauti kulingana na mtu mmoja na mwingine, hasa kwenye mwito aliopewa. Ndio maana ni kosa kusema mhubiri fulani hana upako, kwa sababu umempimia upako kwa kumwona akitenda jambo fulani, labda akiponya mgonjwa, labda akitabiri, labda akinyanyua kipofu, akinyanyua kiwete. No, it's an error. It's an error. Ni kosa. So nguvu ya Mungu source yake ni moja, chanzo chake ni kimoja, it's the Holy Spirit, ni Roho Mtakatifu. Lakini namna ninavyomtumia mimi Roho Mtakatifu haiwezi kuwa sawa na namna ninavyomtumia Roho Mtakatifu. Kuna mtu Roho Mtakatifu kwake ni kwa ajili ya biashara, akifanya biashara anafanikiwa. Kwa sababu gani? Nguvu ya Roho Mtakatifu inamsaidia kwenye biashara. So unaweza ukaniona mimi sina upako kwa sababu umenipimia wewe kwamba ili nione na upako uniletee kilema apone, ili nionekane na upako niombee tasa azae, ili nionekane na upako niombee jaribu fulani liishe. Kumbe mimi upako wangu ni kushauri. So mimi nikishauri mtu yoyote, hata kama anataka kwenda kujinyonga, nikitaka tu kumshauri, nikianza kuongea naye anagairi. Why? Upako ni mmoja, matumizi yake ni tofauti. Chanzo cha umeme ni kimoja, wote tunapata umeme kutokea Msamvu au popote. Kwa hiyo mimi nitanyoshea nguo, wewe utawasha mashine umwagilie mazao. Wote tuna nini? Tuna nguvu, tuna upako, lakini matumizi yangu mimi sio matumizi yako wewe. Na ndio maana watu wengi wote unaowaona wanaojipima matokeo, wanapima matokeo ya upako kwa sababu ya kile walichokisoma kwenye Biblia, kwamba Petro aliwahi kumfufua mfu, Paulo aliwahi kufufua mfu na yeye. Sio Petro aliwahi kwenda sehemu fulani akaambiwa kuna wagonjwa, kivuli chake kikaponya. Kwa hiyo nataka kuona na mimi nataka nifanye kama Petro sasa, nipite kivuli kiponye. Akipita kivuli kisipoponya, anaenda tena mlimani kuomba, anaamini nguvu bado haijamjilia. Kumbe nguvu ipo, ila hajajua wapi ameitiwa akaiapply. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiki ni kitu kikubwa cha maana sana, kitapunguzia watu ngebe na kelele mbele za Mungu. Kwa sababu kila mtu mbele, Bwana nipe upako wa kuponya magonjwa. Ni umeitiwa hicho. So upako ni mmoja, nguvu ni moja, lakini matumizi yake tofauti. Kuna mwingine ukimwambia ombea mgonjwa hawezi kuombea mgonjwa, lakini huyo huyo mpeleke kwa mtu ambaye ndoa yake inakaribia kufa, mwache tu dakika 5 hapo, unashangaa tu, mama, baba, wewe na wewe mkiachana nini kinatokea? Mnaharibu nani? Watoto. Mko tayari kuona watoto wenu wakiharibika? Hapana. Kwa nini mnahangaika? Yale maneno ni ya kawaida. Wewe mwenye uwezo wa kuponya kipofu ukiongea hayana maana. Kwa nini? Hayajavuviwa upako. Lakini kuna mtu anavuka tu anasema hivi, hamna haja ya kuachana, samee mwenzako, samee mwenzako, endelee na maisha. Ya ni mambo madogo tu. Wewe unasema jamaa na hekima, sio hekima. Maneno yale yalivyokuwa yakiingia kwenye ufahamu wako, Roho wa Mungu alikuwa anayavuvia huko ndani. Kwa sababu gani? Upako. Haleluya, haleluya. So kama Roho aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yetu, so maana yake ni kwamba mara zote nikitaka kufanya jambo fulani nijue Roho wa Mungu yuko hapa. Sasa uzuri wa Roho wa Mungu ni huu, hatafanya sehemu ambayo anajua sio ya kwako. So kipofu huyu hapa, piga prayer wapi, piga maombi wapi, Funga 10 wapi? Alafu atakuja jamaa mmoja ametoka kula ugali. Umeshuhudia. Akija anasema yuko wapi? Huyu hapa. Anasema Baba, katika jina la Yesu, kuanzia sasa macho funguka. Baada ya muda ushangaa tu naona. Wewe unajiuliza, Baba nimekosea wapi? Nina dhambi. Huna dhambi brother. Hauna dhambi. Nini kimetokea? Upako huo sio kwa ajili ya wito huo. Yaani hiyo nguvu ya Mungu ndani yako, wito wake sio kuponya, wito wake ni kuhubiri. Kwani wahubiri wangapi duniani hapa? Si ni wengi? Tanzania wahubiri ni wangapi? Si ni wengi? Mbona siku ya pita Mwakasege amesema nini? Kwani wahubiri si ni wengi? Neno la Mungu si ni moja? Kwa nini kuna mtu lazima ukamsikilize? Sema upako. Haleluya. Haleluya. So wengine upako wao ni kwa ajili ya kuhubiria tu. Yeye akihubiri unaona mara kama haya maneno sio ya kawaida. My friend, akiongea roho ya Mungu anayabeba, anayapitisha kwenye namna fulani, yakikufikia unasikia kama kuna namna fulani hivi, lakini mfuate baadaye akiwa ametulia, pigeni story, utashangaa. So hatuombi upako kwa sababu upako uko ndani yetu. The moment umempokea Kristo Yesu, alikaa ndani yako. So limzigo lote, liupako lote liko ndani. Ila nini kinatakiwa? Akili yako iwe na akili yako iwe na namna ya kujua nimeitiwa wapi. Yaani ujue tu kwamba nimeitiwa wapi, alafu nenda kule kule ulikoitiwa. Utashangaa chochote utakachokifanya kinachoendana na mwito wako, neema ya Mungu inakuwepo, nguvu ya Mungu inakuwepo, msaada wa Mungu unakuwepo, uwezesho wa kimungu unakuwepo. Kwa nini? Ndio eneo ambalo upako umekuja kukusaidia. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tusitegemee kuona kila mtumishi akiponya kansa, tusitegemee kuona kila mtumishi akiponya magonjwa. Badala yake tuangalie huyu mtumishi eneo lake bora aliyoitiwa ni wapi. Do you know, unaweza ukawa daktari kule kule kwenye ofisi ya kidaktari, ufalme wa Mungu ukadhihirika kule kule. Kwa nini? Roho wa Mungu ndani yako anakusaidia kutenda kazi ya udaktari. So wakati magonjwa yameshindikana kwingine kote, wewe unaletewa, unashangaa tu vipimo vile vile, mashine zile zile, ila unaangalia unasema hebu acheni kwanza na hivyo vingine, fanyeni hiki. Kinafanywa tu, mtu amepona. Unasema daktari yule ni mtaalamu sana wa mambo haya. Sio mtaalamu wa mambo haya. Roho ya Mungu ndani yake au nguvu ya Mungu ndani yake ni maalum kwa ajili ya kumsaidia kwenye eneo hilo la mwito wake. Haleluya. So roho ya Mungu ndio nguvu ya Mungu. Ukisema roho ya Mungu unazungumzia nguvu ya Mungu. Ukizungumzia upako unazungumzia roho mwenyewe. So ukisema mimi sina upako utakushangaa, kwa sababu kama huna upako, ulipookoka ulipokea nini? Biblia inasema waliambiwa msiondoke kwanza hata atakapokwisha kuajilia juu yenu. Nani? Huyo roho wa Mungu. So alipoajilia, kila mmoja alienda kufanya shughuli yake. Na ndio maana Petro alifufua. Kuna wengine hawajawahi kufufua, lakini walienda kuhubiri Injili, nchi nzima ikasikia na ikamgeukia Kristo. Kwa nini? Upako ulikuwepo kwa company. Hatuombi nguvu kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu nguvu iko ndani yetu. Sasa nini tufanye? Kuna vitu viwili hivi hapa. Jambo la kwanza, jua eneo la mwito wako. Umeitiwa wapi? Wapi ambapo unahisi ukifanya unasikia furaha huku ndani? Wapi ambapo ukishindwa kufanya vizuri unasikia kuumia huku ndani? Hiyo ndio namna ya kujua mwito wako uko wapi. Jambo gani ukilifanya vizuri unafurahi, na jambo gani ukilikosea unaumia? Mimi Dennis, hakuna kitu kinachoniuma kama nikiletewa mgonjwa nikamwombea asipopona. Aisee, inaniuma sana. Kwa hiyo unajuaje eneo lako ili upeleke nguvu hapo? Jiulize, kwenye ufalme wa Mungu huku ni kitu gani ukikifanya unasikia raha moyoni? Ni kitu gani usipokifanya vizuri unasikia kuumia? Haviwezi kuwa vingi, kuna kitu. Pengine ukipewa nafasi ya kusalimia, ukiongea pumba unaumia vibaya mno. Maana kumbe ile zile dakika chache ulizopewa za kusalimia ndio dakika za kuonyesha hekima ya Mungu ndani yako. Watu waseme wamesalimia wengi, lakini fulani ni tofauti. Niliwahi kueleza, nilienda sehemu moja kwenye kikao cha wachungaji na watumishi. Kila mmoja akawa anajitambulisha kwa majina yake na CV zake. Huyu mimi ni askofu hivi na hivi, mimi sina title, alafu mimi ndo mdogo kuliko wote. Muda wangu ulipofika nikasema mimi ni Dennis. Salamu yangu itakuwa fupi. Naitwa Dennis, ni mtumishi wa Mungu, niko Azimio. Kanisa halina kibao, halijulikani, anajulikana ni Dennis peke yake. Niliposema nikasema katika ulimwengu wa roho Mungu anaeleza yule mama pale ana 1 2 3 4. Baada ya pale watu wakasemaje? Bwana wewe, watumishi wamesalimia, ila wewe una kitu, wewe una kitu. Kwa nini waseme una kitu? Sio kwa sababu ya jina langu. Nilimuingiza Roho Mtakatifu kazini. Kwa hiyo nikatumia upako wangu kujitambulisha. Haleluya. So mara zote ukipewa nafasi ya kufanya jambo, lifanye kwa ubora wako wote, kwa sababu hapo ndipo unapomtambulisha Roho uliye naye. Unaweza kuwa unahubiri mtaani tu kawaida kawaida. Mzee, ukialikwa sehemu, ukishika microphone namna hii, jiambie, Hapa sio mimi ninayefanya, nawakilisha ufalme. So naomba Roho Mtakatifu, hapa ndio sehemu yako, fanya uwezavyo. Utashangaa unafundisha vitu, baadaye ukikaa unasema wow, hivi vitu nimevitoa wapi? Mimi nakaaga nasikiza mafundisho yangu mwenyewe, nasemaga hivi ni mimi kweli? Najiuliza mara mbili, hivi ni mimi kweli? Hivi ni mimi kweli? Mimi mwenyewe I'm amazed to what I teach. Why? It's not me. Hallelujah. So hatuombi upako. Why? Upako uko ndani yetu. Upako kazi yake ni nini? Kukamilisha ulichoitiwa ufanye duniani na Mungu. Nitakijuaje? Lazima nijiulize, kitu gani kikifanya vizuri zaidi nasikia raha moyoni? Kitu gani nikikosea kukifanya vizuri nasikia vibaya? Kitu gani nikikifanya vizuri nasikia raha? Kuna mtu akiombea mgonjwa akipona, furaha alionao ni kubwa mno. Why? Ndio eneo lake brother, ndio eneo lake. Lakini kuna mwingine hata akiponya, kwa mfano mtu kama Yesu, Yesu akifanya miujiza anawaambia msitangaze. Maana yake hii sio issue iliyoleta duniani mimi, hii sio. Hii sio, mimi na issue yangu nyingine. Lakini alipokamilisha swala la wokovu kikomboa dunia, pale pale msalabani akasema Baba, imekwisha. Kwa nini imekwisha? Kilichonileta duniani kukifanya nimekamilisha. Hii issue ya kuponya ilikuwa ni vitu vidogo vidogo. Na ndio maana Yesu anafaa kusema mkiniamini mimi, haya nayoyafanya mtafanya zaidi kuliko haya. Maana yake hii sio assignment yangu, mimi naonyesha tu mifano. Hii sio kazi yangu mimi, mimi naonyesha tu mifano. Alafu nashangaa Petro anafanya kama Yesu alivyofanya, Paulo anafanya kama Yesu alivyofanya, mitume wengine wanafanya kama Yesu alivyofanya. So hii issue ya kujichukulia poa na kujidharau itatukwamisha, kwa sababu unajilinganisha na mtu fulani kwamba hebu ngoja nione fulani, mbona akiombea watu wanapona, mbona mimi nikiombea watu hawaponi? Hilo ndio eneo lako, ndio eneo ambalo unatakiwa upeleke nguvu huko. Amen. Hilo ndio eneo ambalo unatakiwa kupeleka nguvu huko, kwa sababu kila mmoja ana eneo lake ambalo anatakiwa kupeleka nguvu huko. Lazima ulijue. Na wakati mwingine sio lazima hiyo kwenye mambo ya kiroho. Mwingine akifanya biashara ndio furaha yake. Hata kama akianzisha ikifa ataanza tena, akianzisha ikifa ataanza tena. Ufugaji akianza ukifa ataanza tena. Kwa nini? Ndio eneo lake. Siri pekee sasa kwa mtu wa Mungu yoyote ambaye sasa anatakiwa kutembea au anataka kutembea na nguvu ya Mungu, mara baada ya kujua eneo lake aliloitiwa, lazima amtafute mtu ambaye ana kitu cha kufanana na alichonacho, alafu awe mkubwa kwake, amfungulie mlango kwenye huo ulimwengu. Najua hujanielewa. Narudia. Baada ya kujua kwamba nguvu iko ndani yako na baada ya kujua wapi unatakiwa uitumie nguvu ya Mungu, kwa sababu ni eneo lako la mwito, nini unatakiwa kufanya sasa? Tafuta mtu ambaye ni mzuri kwenye ile eneo ambalo wewe unatumika. Kwa mfano wewe unataka kwenda kufanya miujiza, mtafute mtu ambaye ni mzuri kwenye miujiza, aweke mikono juu yako. Hiyo ndio kanuni. Waibrania 7:7 inasema haikanushiki kwamba mdogo anabarikiwa na mkubwa. Kwa hiyo sasa nimeshajua mimi ulimwengu wangu au sehemu yangu ya kazi ni mtendaji wa miujiza. Ni nani anayefanya miujiza? Ni fulani. Unaenda, unanyenyekea, anaweka mkono juu yako. Maana yake ni kwamba amekufungulia sasa mlango kwamba ingia kwenye ulimwengu wa maajabu. Ukimkosa mtu kufungulia dunia, utakuwa mtu ambaye unabaki na matamanio. Natamani kufanya hiki, natamani kufanya hiki, natamani kufanya hiki, lakini uwezo wa kufanya huna. Kwa nini? Kufanya haya madude huku ndani kwenye ufalme inahitajika mtu fulani aje akuinvite, aukaribishe. Na ndio maana kila unayemuona mkubwa ana mkubwa wake. Kila mkubwa ana mkubwa wake. Kama ni jeshini, mazoezi umefanya wewe, kwata umepiga wewe, lakini mwisho wa siku ili ijulikane kwamba ni mwanajeshi kamili, ni lazima Mama Samia ambaye hajala zoezi aje asimame mbele yako hivi, ukiwa huko umekakamaa pale mbele, umepiga saluti, afu atangaze Dennis Samuel Joseph kuandika na kutangaza kuanzia leo umekuwa mwanajeshi wa jeshi la Tanzania. Asipotangaza, haijalishi brother umesota mara ngapi porini, umepiga kwata kiasi gani, kama hujatangazwa na rais, wewe sio mwanajeshi. Njoo mtaani tutishie, lakini tukienda kwenye details, you are not a soldier. Soldier lazima atangazwe na nani? Na rais wa nchi. So, ni nani anayekutangaza wewe kwenye ulimwengu wa roho huku? Anayesema Baba, katika jina la Yesu kuanzia leo namfungulia shere dunia ya ulimwengu wake, sasa wewe mkuu. Ni nani? Ukimkosa utabaki na nini? Matamanio. Natamani ningekuwa nafanya hiki, natamani ningekuwa naombea watu wanapona, kwa sababu hujapata mtu wa kufungulia dunia ya kwenye huo ulimwengu ambao unatakiwa kutumika. Kama kuna mtumishi yoyote ambaye ameokoka, alafu na wewe umeokoka, alafu ana eneo ambalo linatumika unalolipenda, unaweza kulinyakua lile eneo kwa kulitamani, kwa sababu yenu ni mmoja. Bado hujajua mwito wako ni upi, hujajua eneo lako ni lipi la kufanyia kazi. Ila kuna mtumishi akifanya kazi yake unafurahia, kama ni kufundisha unafurahia, ukitamani ile karama na ukaanza kumfuatilia, inaumbika ndani yako. Ndio maana Paulo anasema zitamanini karama Za rohoni, hasa kutabiri. So kutabiri kunaweza kukaja ndani ya mtu kwa kutamani pekee. Jamani, natamani anavyotabiri, natamani, hey, napenda anavyotabiri, cheki anavyotabiri, natamani vile anavyofanya. Ukitamani utafuatilia, jamaa anaombaga vipi, jamaa anafundishaga vipi, jamaa ana maisha yake yapoje. Zile siri zote ukizijua, ukizianza kuzifuatilia, unajikuta unaanza kuwa na kama yeye. Umesahau kwamba Sauli alienda kwa watu ambao walikuwa wanatabiri, yeye alikuwa sio nabii. Alipofika pale akakaa kidogo pale, Biblia inasema akaanza kutabiri usiku kucha. Jamani, kutabiri tu. Alipotoka pale mzee tabiri, hamna kitu. Kwa nini? Atmosphere iliyokuwepo ilikuwa ya manabii. Haleluya. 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 Imagine Mungu ana uwezo wa kukutawala kiwango ambacho akaanza kuyafanya maisha yako wewe yawe ya kwake full. Kiasi kwamba wewe usiwe na matamanio yako. Paulo aliwahi kusema hivi, kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Maana yake nini? Mimi kama mimi nimeshamaliza maisha, sina maisha mengine. So anayenifanya niishi ni nani? Ni Kristo. So ukiona natembea ni kwa sababu Kristo ametaka nitembee. Ukiona naongea ni kwa sababu Kristo ametaka niongee. Kama Kristo hataki mimi nitembee, sitatembea. Kwa sababu mimi kama Paulo sina cha kunifanya nitembee. Lakini jiulize, wewe unataka kutembea na nguvu ya Mungu, lakini unaenda anakotaka Mungu uende. Unafanya anachotaka Mungu ufanye. Unawaza anachotaka Mungu uwaze. Kama hivi tuko kanisani hapa, mvua inanyesha, unaweza kuwaza shambani kwako. Yes, niende nikalime. Je, ndio wazo ambalo Yesu anakupa saa hii? Kama Mungu akiamua kugawa haki atakayompatia Kristo Yesu ni sawa sawa unapatiwa wewe. Sasa hapo nasema hivi, kama mtu mmoja alifanya dhambi akaingia duniani, kwa mtu mmoja Roho wa Mungu ametawala ndani mwetu, kwa mtu mmoja, lakini pia haki imetawala ndani mwetu. So Mungu sio dhalimu kwamba ampe Dennis uwezo wa kumtumia Roho Mtakatifu vizuri kuliko mwingine. Hapana, tumepewa haki sawa, lakini maeneo ya utendaji kazi ndiyo tofauti. So kama unataka kushaini na Roho Mtakatifu, tafuta eneo lako la kushainia. Sio lazima ushaini na kushaini Dennis. Sio lazima ushaini na kushaini Ernest. Tafuta eneo lako la kushainia. Wewe na huyu Roho unataka uendelee mpaka wapi kwenye eneo lako? Kwa sababu kipawa cha neema tumepewa kimoja, sawa. Roho Mtakatifu tumepewa sawa, haki sawa, lakini wewe unaenda kutawala wapi? Wote nyinyi ni wakuu wa mikoa, lakini mtatawala mkoa mmoja? Hapana, wewe nenda Arusha, wewe nenda Moshi. Changamoto za Arusha sio changamoto za Moshi. So Roho wa Mungu ndani ya mamlaka ulionayo itakusaidia kutatua changamoto za mkoa wako, hata kama hazifanani na za mkoa wa mtu mwingine. Wote ni wakuu wa mkoa, mmepewa mikoa ya kutawala, lakini changamoto ni tofauti. Lakini wote mna mamlaka moja. Ukisema hiki kisiwe, hakiwi. Sasa wewe unashangaa tu, natamani ningekuwa kama Makonda. Kwa nini? Cheki watu wanavyompenda, anaongoza Arusha vizuri. Na wewe si mkuu wa mkoa, ongoza kwenye eneo lako. Ndio maana siku moja nilikwambia, you are a doctor, carry wonders there. You are a teacher, carry wonders there. You are a farmer, carry wonders there. Wewe ni daktari, ufalme wa Mungu uonekane huko. Wewe ni mwalimu, ufalme wa Mungu uonekane huko. Wewe ni mkulima, ufalme wa Mungu uonekane huko. Wewe ni dokta wa ng'ombe, huko huko, ufalme wa Mungu uonekane. Sema amen. Sasa sisi tunataka tu uletee kilema hapa katika jina la Yesu, pokea uponyaji, ili watu wakiona akitembea wakusifu, useme ah, nalifunga saba kavu, nalifunga. Hakuna. Unaweza ukawa mtu wa kawaida, huna hata kanisa, lakini una neema kubwa ya kushangaza watu. Ombi upako kutoka mbinguni uko ndani yetu tayari, uko ndani yetu. Ila kwa nini ufanye kazi? Unaupeleka sehemu ambayo sio eneo lake la kazi. Amen. Upako uko ndani, lakini kwa nini haufanyi kazi? Unautuma sehemu ambapo sio eneo lake. Hujaitiwa kuombea wagonjwa, wewe umekomaa, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Ndio maana mtu akimwombea mtu akipona na posti. Kwa nini anaposti? Yaani wake ni muujiza. Lakini umeshakusikia Yesu akisema katangazeni mlio. Yesu aliwahi kuulizwa. Yohana anauliza, wewe ndiye Yesu au tutazamie mwingine? Ingekuwa ni wewe ungechagua miujiza yako ile pendwa. Ukimwambia nenda kamwambie kwamba yamefanyika haya. Yesu alimwambiaje? Kamwambie ulioyasikia na ulioyaona. Maana yake issue ya miujiza kama ukiamua kuweka huko weka. Lakini ukisema jamaa huyu anafundisha kwenye masinagogi ukaishia hapo ni sawa. Wewe leo hii waambiwe ni mtumishi wa Mungu ndio. Tuonyeshe kama ni mtumishi wa Mungu. Utatafuta mafundisho yako yale ambayo yana like nyingi, comment nyingi, ndio anasema haya hapa. Kwa sababu ndio eneo lako la kujitambulisha. Si ndio? So Mungu anataka kila mmoja ajue eneo lake la kazi ni lipi. Alafu ulifanyie kazi ili Roho wa Mungu afanyeje? Adhihirike. Nikafundisha nikasema kuna 3 levels of anointing. Nilifundisha Jumapili iliyopita. Nikasema kuna level tatu za upako. Nikasemaje? Kuna upako wa dunia nzima, unaongea Tanzania kote wanasikia, unaongea Morogoro Tanzania nzima wanasikia, na kuna upako wa matukio, yani ukiwa tu hapa ndio nguvu inakuja, ukimaliza tukio ukikutana hapo nje hamna kitu. Upako wa nini? Wa tukio. Tukio limeisha, nguvu ya Mungu imeondoka, imebaki yeye. So unamtegemea awe serious sana.
Ndio akutabirie au ndio akuhudumie. Yeye mpaka aswitch kwenye eneo la mwito wake, ndio tukio liwepo pale. So jamaa mmoja akaniandikia kwa uchungu sana, akaniambia, Prophet, kuna watu tumeomba, kuna watu tumefunga, lakini hatujapata upako wa kimataifa. Nikamwangalia kwenye profile ya mtu kwanza niangalie huyu anayeomba upako wa kimataifa hana content yoyote ambayo hata mwenyewe nakushiriki kusikiliza, lakini anataka upako wa kimataifa. Sasa mtu huko amejifungia ndani, Bwana nitambulishe kimataifa. Haya, okay, nimekuelewa. Nikutambulishe kimataifa kwa lipi? Nini ukifanya ili nikutambulishe? So wewe unajua kabisa kwamba sina neno la kutosha la kulisha Tanzania, alafu naambia Bwana niinue Dar es Salaam nisikie. Morogoro bado hajakuelewa. Unaomba Dar es Salaam Tanzania kusikie? Haiwezekani. So nini cha kufanya? Ijaze vitu ambavyo unajua unavihitaji kwenye safari yako. Ukishakuwa navyo vya kutosha, unaambia Baba, chakula cha kutosha hii nchi nacho. So nini cha kufanya? Nitambulishe sasa. Kwa hiyo ukikamata microphone ukianza kunguruma, kila mtu anasema kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu ndani ya huyo mtu. Kila anayekusikia anasema kuna kitu. Maana yake ni kwamba hicho ulicho nacho kinaweza kufikia watu mbalimbali. Sasa wewe unafundisha mpaka unamaliza, hana mtu anayeondoka na hekima hata moja. Alafu Baba nitambulishe kimataifa, Bwana. Akutambulishe kwenye kipi sasa? Kwamba naona ubirigi. Kwa nini ngumu sasa watu kufanya miujiza? Ni ngumu. Watu wanaomba, watu wanafunga, maana hii najua watu watataka kujua sana. Kwa nini ngumu watu kufanya miujiza? Watu wanaomba, wanafunga, wanapanda milimani. Kuna watu wanapanda milimani. Ukienda mkoa wa Arusha, mkoa wa Arusha ndio mkoa unaoongoza kwa watu kupanda milimani. Hakuna mkoa mkubwa wa kiroho Tanzania kama mkoa wa Arusha, kama ulikuwa hujui. Kwenye mikoa ya kiroho ambayo malango ya mbingu yamefunguka muda wote, muda wote yako wazi, ni Arusha. Arusha kama ulikuwa hujui. So mtu yote ambaye amezaliwa Arusha ana access kubwa ya ku-access mbingu kuliko mtu aliyezaliwa Dar es Salaam na mikoa mingine. Lango la Arusha liko wazi, la kiroho liko wazi. Na ndio maana watumishi mnaowajua nyie, Mwakasege anaishi wapi? Arusha. Kwao ni wapi? Mbeya. Lango. Nani mwalimu ambaye ana uwezo wa kuifikia mikoa yote Tanzania? Nani? Mwakasege. Ndio mtu mwenye uwezo wa kuifikia mikoa yote Tanzania kupeleka injili, alafu kote ni hivi. Hajawahi kupwaya. Why? Lango. So lango la ulimwengu wa roho Arusha liko wazi muda wote. Na ukitaka leo kukua kiroho kwa haraka, ukiambiwa chagua uende Arusha au kakae chini ya Dennis, nitakwambia nenda Arusha. Kwa sababu pale lango lenyewe liko wazi. Sio kusema tu Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako e Bwana sahihi, naomba Bwana unitumie. Yaani hayo anafika. Lango liko wazi. Dar es Salaam linafunguka, linaachia. Tamaa ikisha zidi, uasi mwingi, uzizi mwingi, lango linafunga. Mpaka watokee watu watoke Dar. Kuna watu watumishi kutoka Dar wanaenda mlima fulani huko hapo mbele, wanaenda kuomba hapo. Wanaenda kuomba nini? Lango lifunguke. Kuna kitu kinaitwa anga. Mnajua maana ya anga? Anga la mji na mji. So anga la Arusha usifananishe na anga la mikoa mingine. So kwenye eneo la anga Arusha inaongoza. Alafu kwenye eneo la kiroho, kwamba ni eneo ambalo ukiroho ni mwingi, ukiroho ni mwingi. Hata kama hamaanishi, lakini ukiroho ni mwingi. Unajua ni wapi? Mbeya. Mbeya ukiroho ni mwingi, kuna hapo na hapo kanisa, hapo na hapo kanisa. Na hana tamaa ya pesa kama sio atakuibia. No, yani wanaamini katika kuomba, wanaamini katika kukusanyika kusali. Kwa hiyo kiroho ni mwingi kabisa, hamna shida yoyote. Arusha upako umemwagika kila sehemu. Upo tu, kijituni tu unachukua kwako unaondoka nao. Haleluya. Sasa mtumishi huyu ameniambia, Prophet, nimefunga, nimeomba, nimepambana, neno nalo, Roho Mtakatifu naye. Nikamwambia kinachokoma nini? Nikasema mbona sioni matokeo? Mbona sifanyi miujiza? Ikanibidi nikamuulize Mungu afu nije nimjibu. Kwa hiyo nilishamjibu tayari yeye na kusaidia na wewe. Kwa nini leo watu hawafanyi miujiza kama zamani? Ni rahisi kusimama hapa na kuhubiri sana na kuhubiri sana, lakini kwenye miujiza tukawa nyuma. Kwa nini? Nishakupa sababu. Kwa sababu tunaelekeza nguvu ya Mungu maeneo ambapo sio ya mwito wetu. Unachukua upako wa kuhubiri, unataka ukakufulie mfu. Utafanya kazi? No. Wewe umepewa upako wa kufundisha neno la Mungu, unaenda kutabiri nao, utapata matokeo? No. So kila mmoja akikaa kwenye eneo la mwito wake vizuri na akajijua yuko vizuri hapo, akajijaza hapo, anakuwa mtamu hapo, anakuwa mzuri hapo, anakuwa expert kwenye eneo hilo. Wewe una upako wa kuimba, alafu sasa umeona sasa kwenye uimbaji wamekuitikia, unafungua kanisa na unataka na wewe trendi, uwe na watu kama kina fulani na fulani. Never, haiwezekani. Waza leo hii mimi Dennis niende nikawe mcheza mpira namba 9 pale pa nitupie kimiani. Nitupie kimiani pale, nitafukuzwa siku hiyo hiyo. Kwa sababu nitapewa mpira pale kwanza, nitaanza kuangalia mashabiki, mnaniangalia? Mnaniona? Naenda kufunga, kabla sijapiga mpira maadui ashachukua. Nikianza kukimbia na mateke nifuate mpira, ni vituko.
Haleluya. Haleluya. So kwa nini watu wafanye miujiza safari hii? Nitakueleza. Ukweli ni kwamba tunataka tufanye kama anavyofanya fulani. Hatufanyi kama tulivyoitwa. Tunataka tufanye kama anavyofanya fulani. Nimeona fulani naombea mtu amepona, na mimi nataka niombee mtu apone. Asipopona sina upako. So mtu anarudi tena kwenye magoti kuomba tena, Baba naomba niongezee nguvu. Nguvu ongezewe ipi tena? Lakini ukijua eneo lako ukipeleka, kila mmoja anasema wow, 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 wow. Wow. Kwa mfano mtu kama Mwamposa, si mtumishi wa Mungu yule, si anajaza umati wa kutosha. Umesha kusikia anatabiri? Umesha kusikia anatabiri? Umesha kusikia anafundisha kodi kali zile za kufanya mtu zame rohoni? Hakuna, sio eneo lake. Lakini kwenye eneo lake hafanikiwi. Vibaya mno anafanikiwa. Kwa nini? Ndio eneo lake. So yeye akishika, yeye atashika tu bila kusema tu, wewe amini tu, leo hii Yesu atakuponya, usiwe na mashaka. Yule mama alitoka na damu miaka 12, lakini alivyoambiwa Yesu anapita, naye akaamini, akasema na mimi leo naenda. Alipoenda, si ndivyo wanavyoongea hivi? Alipoenda moyoni mwake akadhamiria. Na wewe leo dhamiria kama ugonjwa huu na uacha hapa, kasema amen. Watu amen. Baadaye haya, pokea uponyaji. Mtu anacheki tatizo lako, kwisha. Wewe Dennis, nenda mchukue yule mtu. Baba, katika jina la Yesu nakataa uvimbe, Bwana. Oh, kaka, kaka, kaka. Piga zote, hakuna. Hakuna. Yeye kwa kuongea tu stories za Biblia, baadaye akisema tupokee uponyaji, mtu amepokea. Kwa nini? Ndio eneo lake. So wewe unachukua huo upako ulionao, unapeleka wapi? Kama unapeleka eneo ambalo sio eneo lako, niamini mimi, utabaki kuomba mpaka siku Yesu anarudi anaondoka. Siku moja nimeenda mlimani, siku tatu tu Mungu amenijibu. Niko nje narudi, kuna mzee mmoja alivyoniona akanikimbilia, akaniambia, mzee, wewe mbona una bahati sana? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mimi nimetoka Dar es Salaam na siku 21 hapa kavu na kunywa maji tu, sijasikia hata sauti ya Mungu. Lakini wewe umekuja hapa juzi na kusikia, umeanza kuomba nasikia, mpaka unajibiwa, radi zinatokea nasikia. Nikasema nitamuona huyu jamaa ambaye anaomba mpaka radi zinasikika. Natoka na kuangalia kijana mdogo, una nini, umeomba nini? Nikajiuliza swali moja, kipindi kile nilikuwa mdogo. Nikasema nimwambie huyu mzee. Mimi nikamwambia mzee, mimi ombi langu ni dogo, kwa hiyo imekuwa rahisi kujibiwa. Nimejibu kwa hekima kipindi kile. Wewe labda una maombi makubwa ndio maana inachukua muda mrefu. Lakini baadaye ngaja nikaelewa, pengine anaomba kitu ambacho hakipo kwenye package ya mwito wake, huwezi kupewa. Wewe kwenye kapu lako la baraka hakuna baraka ya kuponya au kufanya miujiza. Alafu sasa wewe unataka sasa kufanya miujiza, unakomaa hapa, Baba katika jina la Yesu nipe upako wewe Bwana, kipofu akija mbele yangu ayayuke. Mungu anaangalia kwenye mwito wako uliokuitia duniani. Je, kuna hii package ya kuponya? Hakuna. So utaomba, utafunga, tutakuzika kwa tatizo la vidonda vya tumbo, lakini huna historia ya kuponya hata kichwa cha kipanda uso. Haleluya. Naomba Jumapili kama ukiweza, nadhani inaweza kuwa Jumapili yangu ya mwisho kuwepo hapa kwa mwaka huu. Kuwepo hapa Morogoro kwa mwaka huu. Nataka uje hapa nikufundishe mageti ya kuingia ili utoke na kitu cha kutofautisha wewe na mtu mwingine. Kuna mageti ya kuingia, there are gates to get in. Hizo gates ukiingia, ya kwanza ni gharama kubwa. Hizo gate ni ngumu. Ukiingia huko ukichomeka, ukitoka, niamini mimi, hata kama kwenu wewe ni wa mwisho, hawajawahi kuwa na tegemeo na wewe. Ukikanyaga geti la kwanza umepiga gepo la ajabu kubwa, haijawahi kutokea. Niko hapa saa 5 niko hapa. Nitakupigisha mageti fulani hivi. Geti la kwanza, geti la pili, mageti kama manne hivi. Geti la kwanza pekee kulimaliza mpaka uende kwenye geti lingine, tayari ushakuwa mbali. Na kwa nini hata mimi mwenyewe nakufundisha bado sijafika? Na mwenyewe natafuta hilo geti la kwanza sijalifika, la kwanza bado. Wewe, there are gates. Kuna geti moja ile nakutajia tu kwa haraka haraka. Kuna geti moja inaitwa purity, geti la purity. Unajua maana purity? Kuwa pure. Unajua maana pure? Kuwa msafi. Nanyi iweni watakatifu kama baba yenu alivyo. So heri wenye, maana hao. Lile neno safi kwa Kiingereza ni nini? Pure, purity. So kuna gate la purity ambalo ukiliingia kuna nguvu ambayo imeshikamanishwa na utakatifu. Mzee, ukiishi maisha matakatifu kuna vitu utafanya ambavyo mamilioni ya watu hawezi kufanya. Hilo ni gate la kwanza. Sasa nitalielezea kwa ukubwa na namna ya kuanza kuli practice.
Geti la purity. Mimi mwenyewe sijalikanyaga hilo geti. Nimeombea kansa, nimeombea HIV, nimeombea matasa, nimefanya miujiza ya kutosha mingi, nimeombea kipofu jicho moja, lakini pamoja na hayo yote sijakanyaga geti la purity. Utakatifu wa kushinda dhambi kwamba sitafanya uzinzi, nimeokoka, sio purity. Hiyo sio purity. Hiyo ndio unaliendea geti la purity. Purity ni pale ambapo umeshakufa kwenye issue iitwayo nini? Dhambi. Kwamba hata ukichukuliwa, ukipelekwa sehemu dhambi zinafanyika, hakuna hata chembe ya katamaa inayokujia. Unaelewa? Unaelewa? Yesu si alikuwa duniani hapa? Ulisikia Yesu anasikia na mwanamke yoyote? Alikuwa ni mwanadamu kama sisi, 100%, alafu alikuwa ni Mungu 100%. Lakini alipokuwa duniani hapa 100% ni nani? So kama unapata hamu ya sex, na yeye alikuwa anapata. Kama ulikuwa unashiba unaenda toilet, Yesu naye alikuwa. Kama ulikuwa kuna muda unakasirika, Yesu naye alikuwa. Lakini alimaintain nini? Purity. Yesu anasema ni yupi kati yenu anayenishuhudia dhambi? Jiulize hilo swali. Amesema wafu wenu nimefufua, wagonjwa wenu nimewaponya. Ni yupi kati yenu anayenishuhudia dhambi? Sasa ili ujipime kwenye level ya purity, angalia unayoyawaza ukiwa mwenyewe, unayoyafanya ukiwa mwenyewe, unayopanga kuyafanya utakapokuwa mwenyewe. Hawa atakutafsiria huko kwenye level ipi ya purity. Geti la kwanza hilo. Alafu kuna geti lingine linaitwa faithfulness, uaminifu. Lazima nakuja upitishwe. Geti hilo nalo. Huko nako ni mafundisho mazito tunaogelea huko. Tutoke, tuingie kwenye geti lingine linaitwa sacrifice. Sacrifice huko ndo unajitoa kafara. Kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Ndio jamaa anaingia kwenye hilo geti. Alafu anamalizia anasema nimevipiga vita vizuri vya imani. Mwendo imani nimelinda, mwendo nimemaliza. Anayeongea ni nani? Mtume Paulo. Alafu anasema niko tayari kufa sasa. Hilo ni geti lingine la mwisho. So nitakupiga mageti. La kwanza purity, maana yake utakatifu, usafi uliopitiliza. La pili uaminifu. Wewe uaminifu unaozungumzia hapa, ngoja nikwambie. Wewe ukimwamini Mungu, tunasema imani. Mungu akiona imani yako akakujibu sawa na imani yako, tunasema uaminifu, kwamba Mungu ni mwaminifu. So kwenye geti la uaminifu sio wewe kumwamini Mungu, no. Geti la uaminifu ni Mungu kuiona imani yako akakuamini kwamba hata ningekupa liupako wewe hautanisaliti. Kuna watu walivyopewa upako na Mungu ndio wanawake walikuwa chakula chao. Upako unavuta kila kitu. Upako ni kama nyavu ile. Upako unavuta kila kitu, wewe unatakiwa upambue. Sasa hiki sikitaki, hiki sikitaki. Mungu anaangalia. Mungu akiona umevitoa vyote, umebaki wewe na yeye, anasema nakuamini. Ndio pale sasa anasema hivi, Baba akikuamini anaheshimu neno lako. So unafika sehemu kama Elia anasema mimi Elia ninayesimama mbele zako. Kwa nini aseme ninayesimama mbele zako? So kuna namna ya kusimama mbele zake ukapimwa. Alafu kaambiwa wewe umestahili, ukapewa. Jumapili ijayo tutakufundisha. Kwa nini nakufundisha mageti? Kwa sababu mwaka ujao ni mwaka ambao hatutaonana sana, lakini mwaka ambao mimi binafsi navua koti hili nililokuwa nalo, nitafute koti lingine sasa. Tanzania wananijua, nafundisha neno la Mungu vizuri, wananijua, lakini hawanijui kwenye eneo lingine ambalo niliacha miaka kadhaa nyuma, ambalo Daudi alishuhudia mara kadhaa. Daudi yule aliyekuwa anaombea chemchemi za maji zinakatika huko chini kwenye kisima mbele ya macho yako, inabidi arudi mjini saa hii. Na anarudije sasa? Lazima akatafute kitu fulani. Hatuwezi kuingia mjini kizembe. Tanzania hii, jana nikapokea simu ya mtumishi mmoja akaniambia, Dennis, Tanzania wanajua unafundisha vizuri, lakini kuna kitu hawajakiona bado. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia hawajaona umati ukimjilia Yesu. Imagine watu wanasubiri waone umati ukimjilia Yesu kutokea kwenye kinywa changu. Niko hapa nakubembeleza, njoo kanisani, njoo kanisani. Mungu abariki sana.